Wiki iliyopita niliota ndoto, niko benki kuu, mahali jumba kubwa limeandikwa benki kuu. Wakati niko getini pale, nataka niingie kwenye geti la hiyo benki kuu, nikashangaa mkono wangu wa kulia nikaona mwanamke mmoja amevaa suti nyeusi, zile suti za kike zile nyeusi, anatoka ndani ya jengo la benki kuu na amewekewa kapeti jekundu linatoka liko mlangoni. Kwa hiyo akawa anatembea juu ya kapeti jekundu, alafu pembeni alikuwa na mabodyguard wawili wanawake wanamsindikiza anakwenda kupanda kwenye gari. Nikashangaa sana pale kwenye yale maono, nikaonyeshwa kabisa mpaka yule mwanamke ni kabila gani. Wakati na mimi nabakia nashangaa, kwa nini ni kwanza niko benki kuu? Nikashangaa, nikasikia sauti na niambia ni wakati sasa Tanzania iingie kwenye historia ingine kumpata gavana wa benki kuu, gavana mwanamke. Kwa nini? Kwa sababu mwanamke ana baraka special, ana baraka fulani maalum sana. Na leo nimeshangaa, nimekuja leo ni siku ya wanawake duniani. Sasa hii ni ndoto ya kinabii, so prophetic dream. Ni wakati sasa Tanzania iingie kwenye historia ingine kumpata gavana wa benki kuu, gavana mwanamke.